Samia, Samia, Raji Foundation,
Mungu awabariki.
Raji Foundation.
Mungu awabariki.
Asante.
Siku hizi mtoto anaitwa baba, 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 umetoka shule baba, baba ni mmoja tu aliyemzaa yule. Mwingine huyu kama anaitwa Nyanyama muite Nyanyama, kama ni Mafuru Mafuru, kama Rashidi Rashidi. Baba anaitwaje huyu ndani ya nyumba? Hakuna kitu kama hicho. Lazima turudi kwenye misingi ya maadili na hawa tuwalee kama tulivyolelewa. Ndio maana watoto wanakuja pale wanapata mimba. Sasa wewe mtoto, haya tulisema sawa, rangoma rangoma mchezeshe Jumamosi na Jumapili. Sasa ndugu zangu, wanamweka mtoto ndani miezi 3 ngoma. Nasikia huku mjomba anaitwa Koro, ana nguvu kuliko baba mwenye mtoto. Yaani wewe kama huku umezaa mtoto, mfano umezaa, tuseme umezaa na huyu, mfano huyu, mimi ndo mjomba, mimi nina nguvu kuliko huyu mwenye mtoto, anaitwa Koro jomba huko, anaweza akachukua mtoto akaondoka naye, na wewe useme kitu. Kwa mila zetu kwa salama, uruhusi kuhoji. Mjomba akisema mtoto anacheza Jumamosi, dada ni kuitikia sawa kaka, tunaandaa. Na huku ngoma zaidi ya harusi, mama anaweza akauza shamba, ng'ombe anauzwa, hata hela kukopa sako sikausha damu, ngoma ichezwa hapo. Wazaramo oye! Msanga oye! Lakini na wazazi wengine huku, mwalimu akimchapa kidogo mwanafunzi, hey, unampeleka kwa diwani, kwenye mwenyekiti, kwa afisa mtendaji. Acheni watoto wachapwe. Mimi siku moja nimechelewa kupiga kengele, nilikuwa timekeeper, dadangu ni mwalimu, nilipigwa viboko 22. 22. Mimi nimesoma shule ya kiseminari ya Kiislamu. Mwalimu wangu namkumbuka, alikuwa anaitwa Mwalimu Opio. Nimechelewa, nimefika shuleni saa 2 na dakika 48, Sakafa Mwanza, yuko mtaa Rufiji. Nimepigwa wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Ole Njorai. Nilipigwa viboko 17, tukafungua kwenye korido ya choo. Kwa hiyo tumechelewa, hakuna kula mpaka saa 12. Siku hizi kakaangu Mohamed, mwalimu akimgusa tu mwanafunzi, mzazi, mjomba, shangazi, wanaweza nasikia ukamchukulia na ngoma huyo mwalimu. Ndugu zangu wazazi, hamsaidii watoto kabisa. Mimi nawaambia hamuwasaidii. Huo mtoto humpendi. Kama kweli unampenda mtoto wako, acha walimu. Hao walimu wamesoma,